We await the UDA candidate Johnson Sakaja.
Indeed, Leila, I believe the term political entourage was exemplified there with the team that has flanked Polycarp Igathe, Azimio One Kenya candidate for the Nairobi gubernatorial seat. He had some interesting things to say about the kind of politics he's hoping for, mature, and we'll be discussing some of the statements that he made there together with his team, with my panel. But first things first, we've had another debate that's just ended. What are the immediate reactions from some of the candidates that had to face those moderators there for the last 90 minutes or so? Let's hear from Beatrice Gatonye on the other side. Beatrice.
Asante sana Waihiga Mwaura pamoja na wachanganuzi hapo, na bila shaka wenzetu upande ule mwingine. Kama jinsi ambavyo umesikia, Polycarp Igathe tayari amewasili katika eneo hili akijiandaa kwenye awamu ya pili ya mjadala huu wa jioni ya leo. Lakini nisiseme mengi. Kwenye mjadala wa kwanza wa wawaniaji ugavana katika kaunti ya Nairobi, mengi ya masuala yameweza kujitokeza katika mjadala huo, huku masuala ya maji, masuala ya ufisadi, masuala ya nyumba, masuala ya msongamano wa magari ni baadhi ya masuala ambayo yameweza kujitokeza, huku hawa wawaniaji wakiwaelezea wakazi wa Nairobi jinsi wataweza kukabiliana na changamoto hizi ambazo zinawakumba wakazi hawa. Na ningependa kuungana naye Kenneth Nyawamu ambaye alikuwa hapo jioni ya leo, ambaye pia anawania kiti cha ugavana tarehe 9 mwezi Agosti. Bwana Nyawamu, unadhani kwamba umeweza kuwahimiza wapiga kura takriban milioni 2.4 wa kaunti ya Nairobi kukupigia kura, na hasa kuhusiana na swala la ufisadi, unadhani ulifanya vipi katika swala hilo ukilinganisha na wenzako ambao mlikuwa mkikabiliana nao katika swala hili?
Asante sana. I think tumeuza sera zetu kwa hii platform, tumeonyesha manifesto zetu and I feel confident nimeconvince watu wa Nairobi kuwa I'm the right man for the job. Jambo la pili kwa ufisadi, nitairudia kile nilisema, until tuache kuyumbayumba kwa mambo ya ufisadi, hatutarekebisha anything, hatuta deal na macartel, hatuta deal na watu wanaiba pesa kutoka kwa county. Ile kitu imebaki saa hii ni kunyonga watu wanaiba pesa.
Asante sana. Nakutakia kila laheri. Natumai wakazi wa Nairobi ambao wanatazama jioni ya leo wataweza kuamua iwapo basi wewe ndiwe utakaye kuwa ukiongoza kaunti hii kwa miaka 5 ijayo. Asante sana kwa muda wako. Ningependa kuungana naye pia wa chama cha Safina ambaye anawania kiti cha ugavana kaunti ya Nairobi, Herman Grewal. Asante sana kwa kujumuika nasi jioni ya leo. Wakazi wa Nairobi wamekuwa wakikutazama jioni ya leo, na wafanyi biashara ndogo ndogo wamekuwa wakisikiza sera zako na jinsi ambavyo utaweza kuwasaidia na kuinua maisha yao. Unadhani kwamba umeweza kuwahimiza wakazi hawa?
So nimesema running mate yangu anafanya kazi na KCB kwa SME department. Mimi nataka kusaidia kila mtu. Kama wewe ni mtoto ya askari ama wewe ni mtoto ya mechanic, nitasaidia wewe kwa sababu mimi sitaki baadaye ya miaka 20 wewe unakaa hivi hivi. So nataka tubadilisha maisha ya watu wengi kwa Nairobi, na natuma teknolojia ya kisasa, nafundisha watu pia, nimeleta elimu ya bure. So kama mtu anataka kusoma, tasoma, tapata kazi, tabadilisha maisha.
Asante sana Grewal, nakutakia kila laheri. Naomba nijumuike naye Nancy Mwadime ambaye pia ni mwaniaji wa kiti cha ugavana kaunti ya Nairobi. Takriban wapiga kura milioni 2.4 jioni ya leo wamekuwa wakikutazama pamoja na Wakenya kwa jumla. Swala la uzoaji taka ni swala ambalo umeweza kukabiliana nalo ukilinganisha na wenzako ambao mlikuwa mkijadiliana nao swala hili, unadhani umefanya vipi?
Majina langu ni Nancy Wamboi Mwadime.
Naomba tafadhali unieleze kuhusiana na swala la taka, uzoaji taka jijini Nairobi ukilinganisha na wengine tu, kwa uwepesi, labda unieleze unadhani umefanya vipi na unadhani kwamba umeweza kumhimiza mkazi wa Nairobi akupigie kura iwapo utaweza kukabiliana na swala hili?
Mimi naona nimefanya vizuri sana kwa sababu nataka kusema Nairobi kila mfanyi biashara mdogo mkubwa, sisi sote tuko Nairobi na tumekuja na tuko hapa tutafute na tufanye Nairobi ikue pahali tunaweza kaa pamoja na peace.
Asante na kutakia kila laheri. Anaungana pia na mwaniaji Esther Waringa, mmoja wa wale ambao walikuwa hapa jioni ya leo. Asante sana kwa kufika. Unadhani kwamba mjadala huu kulinganisha na wengine umefanya vipi jioni ya leo?
Naweza sema nimefanya sawa.
I've done well. I've given it my best. And I must say that I can be able to identify with the lowest class of people since I was raised and born in the slums. And at the same time, I'm in business. And I believe that both levels of people, I can identify with them once I'm given a chance to be governor of this Nairobi.
Asante sana Esther, kila laheri. Wakazi wa Nairobi, mmepata fursa ya kutazama awamu ya kwanza ya mjadala wa wawaniaji ugavana katika kaunti ya Nairobi. Tarehe 9 mwezi Agosti tutaweza kuamua mbivu na mbichi na ni nani atakaye kuwa akichukua kiti hicho kutoka kwa Ann Kananu. Kwa sasa ningependa nikuelekeze kwa Waihiga Mwaura ambaye yuko na wachanganuzi jioni ya leo, watueleze kwa undani baadhi ya masuala haya ambayo nimeweza kusema kwamba yameweza kuibuka kwenye mjadala wa kwanza, waweze kuingia kwa undani kisha baadaye awamu ya pili ya mjadala wa jioni ya leo utakuwa uking'oa nanga. Waihiga Mwaura, kwako.
Asante sana Beatrice Gatonye. Wacha mimi niendelee na mahojiano yangu hapa na wageni na wachanganuzi wangu. I hope hapo sijakosea sana. And even as we carry on with our debate here, remember Polycarp Igathe in the building with about another 30 minutes or so to that second debate that will be happening this evening here at the Catholic University of Eastern Africa. We continue watching the clock as we await and anticipate the arrival of the UDA candidate Johnson Sakaja. Remember, it is a two-person debate, both of them having polled 5% or more in the last three opinion polls and sort of popularity rankings. And that's a debate that will be hosted by Zubeida Koome of KTN and Mark Masai of NTV. So stay tuned for that. One candidate already in the building. He's given his expectations. He's come with his team as well, and they are confident, they are bullish that they have what it takes to put a good showing in the debate. He says he has no goosebumps, no fear. That is Polycarp Igathe. And we now wait for the other candidate to make his way here for that. Of course, we were also reviewing the previous debate. You've heard from those four candidates, Herman Grewal there, Esther Thairu, Esther Waringa Thairu, and Nancy Mwadime, and of course, Kenneth Nyawamu. And my panelists were quickly giving their take on what the first debate was like as they also dive into what they're anticipating with that second debate. Karen Wakoli, who's to my far left there, can also weigh in on this. Who came out on top, who made a difference in the first debate in your view, and who didn't?
Wow. So in fact, let me just start where Dr. Odote left off at. He said, maybe we should have just had one person show up and the rest should have stayed at home.
Well, I don't know if that's a fair characterization, but please proceed.
Yeah, so for me, I would say I applaud each and every one of those candidates for just showing up.